Tumeshalichukua. Lakini umezungumzia swala la mikopo. Mikopo hawezi kutoa mwekezaji tu peke yake. Ndio maana Rais Samia sisi ametupa maelekezo tutoe mikopo ya 10% kwa ajili ya wafanyabiashara. Kakaangu Walid ningelikuwa na mtaji mdogo, ningemwambia aje aanzishe kikundi hata cha familia tukaweza kumpa mkopo, kwa sababu muda sio mrefu tunatoa na kesho tunamalizia mafunzo, na nawakaribisheni waandishi wa habari saa 7 kesho. Nitazungumza na wananchi pale Anatoglo. Tunatoa zaidi ya bilioni 1.7 ambazo Rais Samia ametuelekeza tutoe kwa wananchi wa kawaida kwa ajili ya kuweza kujikwamua. Kwa hiyo na wao wana uwezo, kwa sababu duka hili lina jumla. Kwa hiyo ana uwezo mtu kuja hapa kununua bidhaa tu kawaida, lakini vile vile akachukua mzigo wa jumla akapeleka nje ya mji. Kwa hiyo na mimi nitakuwa balozi kesho kuwatangazia wananchi ambao watahitaji kufungua maduka katika mikopo ambayo tunawapa waje kuchukua bidhaa hapa kwako za jumla. Lakini la mwisho niwaombeni sana wafanyakazi, uadilifu, uaminifu ndio kila kitu. Mwekezaji ameingiza fedha zake na akatupatia ajira hapo ndani zaidi ya vijana 4, 5. Sio tena mtu anakuja kununua bidhaa alafu ile hela inaingia mfukoni. Nadhani hapo kamera zipo, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao mliobahatika kupata ajira, hali ya mtaani sisi tunaijua. Kazi mbaya Waswahili wanasema unayo. Ukiwa una utaona hali ya changamoto namna hiyo. Nimelizungumza hivi sio kama una wafanyabiashara au una wafanyakazi wezi. Nimelizungumza hivi ili kutoa msisitizo wawe waadilifu. Ili mradi tukitengeneza uadilifu, wawekezaji kama hawa hawatachukua watu kutoka maeneo mengine, imana wataajiri wazawa hapa hapa kwa sababu ni waaminifu.
Khalid Mbarak Salem, mkurugenzi wa Best Brand Distributor, ambaye ndio tunafungua haya maduka ya brand inaitwa Relaxo ambayo inaongoza katika Sparks na Flight. Kwanza nianze kwa kushukuru Mungu kwa kutupatia fursa hii ya ufunguzi, na pili naomba pia nimshukuru Mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa wawekezaji wa ndani katika kuendeleza nchi yetu. La tatu, tunawashukuru pia tunamshukuru sana mstahiki meya kwa kupata fursa ya kuja kufungua duka hili ambalo ni duka la kwanza liko katikati ya jiji kwa brand hii. Kwa hiyo ni fursa kwetu kwa jiji letu. Tunamshukuru sana kwa kutoa fursa na kutupa muda wake kuja kufungua. La tatu, naomba nieleze kwa kifupi nini ambacho tunategemea, tumweleze Mheshimiwa Mstahiki Meya nini ambacho tunategemea kulifanya. Kwanza, duka hili ni litasheheni brand inaitwa Sparks na Flight. Hizi brand ni brandi kubwa India, na kwa kweli India hii kampuni ni katika top 10, iko katika namba 3. Kwa hiyo India ukiangalia kwa ukubwa wake watu bilioni 1.5, ukipewa ni kwamba ni top 10, ina maana ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia ubia kwa nia ya kufungua haya maduka. Tunategemea kufungua maduka 20 katika jiji letu na kila mkoa kufungua mawili au matatu. Kwa sasa hivi tunaanza moja, mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa na 10 inshallah. Tunategemea hilo inshallah. Kwa hiyo ajira itapatikana, kodi zitapatikana, halmashauri itapata pia service levy ya city. Kwa hiyo na pili, ajira za vijana zitapatikana, kwa sababu hawa sio tu wanafungua, tunafungua nao, bali pia wanawafundisha vijana wetu nini aina ya uuzaji, marketing. Kwa hiyo pia kutapatikana na tija ya maelekezo kutoka kwao kuwafundisha vijana wetu. Kwa hiyo la tatu ambalo tumekubaliana na kampuni hii ni kwamba baada ya kufungua kila mkoa na kila mahali, tutaingia nao ubia wa kutengeneza, kufungua kiwanda hapa ambacho kitauza East Africa, soko zima la East Africa pamoja na nchini kwetu.